Hata wale wachache waliopata matangazo, bahati mbaya hayalipwi kwa wakati. Tunaomba kumshukuru Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba alipokuja Morogoro kufungua mkutano wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Mei 20, ambapo tunakushukuru kwa kumruhusu, na kwa kweli hata ujio wake mimi ndio kachaguliwa kuwa mwenyekiti kwa miaka 4 ijayo, alituambia kwamba tukusanye hayo madeni yote tuyapeleke ofisini kwake. Tumeyakusanya, jumla kampuni 8 zimewasilisha madeni, ambapo deni liko kati ya shilingi bilioni 6.5 mpaka bilioni 6.8. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba angeangalia uwezekano kufikia Juni 30, ina maana Jumatano ijayo deni hili liwe limelipwa. Mheshimiwa Rais, tunalo ombi. Tunaomba uongezee nguvu uamuzi huu na nia njema ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuone kama tutaweza kuvikomboa vyombo vya habari, maana vinakufa kifo cha asili. Lakini pia tunaomba utusaidie kufuta hii kanuni ya kimya kimya ya kuvinyima matangazo vyombo vya habari binafsi. Kandarasi ambao wanafanya ndivyo sivyo. Lakini kwa idara ya habari tumejikuta kwamba kuna vyombo 4 ambavyo wakati mwingine vinafanya kazi zinazofanana na ni vigumu kutekelezeka hizi kazi. Na mbaya zaidi, hili baraza huru ambalo linaitwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari halina chanzo cha mapato. Wanasema kwamba tutatafuta kwa wafadhili waweze kuliendesha, jambo ambalo ni gumu kwa sababu ukiangalia kama Ghana linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali, Kenya linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali, Afrika Kusini linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali. Sisi hapa kwetu kuna hoja dhaifu inayotolewa kwamba likipata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali litakuwa limewekwa mfukoni mwa serikali. Sasa sisi Jukwaa la Wahariri, Mheshimiwa Rais, tunajiuliza, mbona bunge inapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali haijawekwa mfukoni mwa serikali? Mbona mahakama inapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali haijawekwa mfukoni mwa serikali? Maana tukipata pesa tutarudi kwa ubora ule ule kama ilivyokuwa zamani, ambapo waandishi walikuwa wanapelekwa Bulgaria, Urusi, China, Marekani na Uingereza, wanarudi na maarifa yaliyotukuka na baadaye wanatumikia kuijenga nchi hii kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Rais, tunayo mipango mingi ya taifa hili, lakini kwa bahati mbaya sana hata mpango wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2025 haina hata kifungu kimoja katika kurasa 42 za mpango huo kinachoonesha jinsi ya kushirikisha vyombo vya habari. Matokeo yake wanatarajia vyombo vya habari vitangaze huo mpango, lakini hakuna jinsi ya kuvishirikisha kuufahamu huo mpango. Baadaye tunaishia kuambiwa tunapotosha. Tunaomba mipango ya kitaifa, hata mipango ya maendeleo ya mwaka mmoja mmoja ishirikishe vyombo vya habari. Hapa nimeruka maana muda hautoshi, lakini ukiangalia sheria ya madaktari inaanzisha Baraza la Madaktari Tanzania, sheria ya mawakili inaanzisha Tanganyika Law Society, kiasi kwamba chombo kimoja kinafanya kazi zote, lakini kwa idara ya habari inaonekana kuna hamu sana ya kudhibiti badala ya kuwezesha. Na katika hili nimshukuru Dr. Ndugulile, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tangu ulipotoa maelekezo Mheshimiwa Rais, tumekutana naye pale Dodoma, amefuta kanuni nyingi, amefanya marekebisho mengi na ametueleza kama wahariri kwamba kazi ya wizara yake ni kuvilea vyombo vya habari, sio kufanya kazi ya polisi. Kwa bahati mbaya sana tulikutana na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, akasema sheria hii tunayoilalamikia inahitaji kuwa tested kwanza ili kuona inafanyaje kazi. Lakini ukienda Mheshimiwa Rais, kama kifungu cha 35 kifungu kidogo cha kwanza kinasema hata maiti anaweza kukashifiwa. Ni Tanzania pekee. Maana jinsi ya kuthibitisha kwamba mtu amekashifiwa ni kumuita mahakamani akajitokeza akaeleza alivyojisikia pale ambapo habari ilitangazwa au akaisoma gazetini. Sasa sisi tutapata wapi uwezo wa kumfufua maiti kuja mahakamani kujitetea? Yako mengi, ni wazi hii sheria inahitaji marekebisho makubwa. Kuna vifungu 16 ambavyo tumekabidhi Bango Kitita tukiamini kwamba atavifanyia kazi Mheshimiwa Waziri.
Sekunde chache Balile, muda umekwisha.
Sekunde chache. Ada za leseni zinatozwa kwa dola kwa upande wa redio na television na ziko juu sana. Tukuombe Mheshimiwa ipunguzwe. Lakini pia tuna ombi ambalo liko ndani ya uwezo wako ikikupendeza Mheshimiwa Rais. Idara ya habari tungeomba ihamishwe kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ipelekwe Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatuna ugomvi na Katibu Mkuu wala Mheshimiwa Waziri, lakini ni muunganiko wa hizi sekta. Tulivyokwenda bungeni Walichangia wabunge 25 kwa kauli, wabunge 4 kwa maandishi. Lakini kati ya hao wawili tu ndo walisema TBC haisikiki vizuri. Wengine walizungumzia Diamond, wakazungumzia Simba na Yanga, wakazungumzia kukinga mvua kwa kutumia asili. Kwa hiyo tunadhani kwamba sanaa, michezo, utamaduni, sanaa na michezo zikikaa peke yake, alafu huku idara ya habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari vinaendana, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mkanganyiko. Content inasimamiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini sehemu ya content ya mitandaoni inasimamiwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo huu mvurugano unaleta shida. Pia najua inawezekana ninachelewa. Mkurugenzi wa idara ya habari, msemaji mkuu wa serikali. Nchi nyingi msemaji mkuu wa serikali ni ofisi inayojitegemea kabisa, kwa sababu yeye anaratibu shughuli nzima za serikali. Matokeo yake, kwa kuwa chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kama mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, anajikuta anaripoti kwa wakati mwingine kwa katibu mkuu, na katibu mkuu wakati mwingine analazimika kuripoti kwa msemaji mkuu wa serikali pale anapomtaka atoe habari. Mkanganyiko huu unafanya alignment isiwe nzuri.
Asante sana Balile, nakushukuru. Nakushukuru sana Balile.
Mheshimiwa.